Hello everyone, kwa jina naitwa Dr. Mittoh Isaac. Yes, leo ninataka tuongelee mada ambayo inahusiana na the reason ya watu kupungukiwa kumbukumbu kwenye kipengele hasa kimoja tu. Kimenigusa kidogo, ndio maana nataka tu tuwekane sawa ili most of you guys muwe aware na muone pia kuna njia fupi fulani vya kuweza kujisaidia. Matatizo ya kumbukumbu yako mengi. Kuna dementia cases kwa mfano kama Alzheimer, tumeona zinatokea wazee, mtu anajisahau hata yeye mwenyewe, alright? Watu wanateseka na swala la kumbukumbu, mtu ana lose memory to the extent that they don't even remember their past, yani maisha yao, hamkumbuki hata mke wake ambaye anaishi naye ndani, watoto. Na hii tumeona sana ni kesi inayotokea wazee. Vijana kuna kesi ya ku lose memory labda kupitia ajali, umepata amnesia au retrograde amnesia, alright, kwa sababu ya ajali, lakini baadaye ina refocus, inarudi tena. Some of them inaweza ikawa very complicated, ikakaa muda mrefu au isirudi kabisa. Lakini leo nataka tuzungumzie hasa you guys, sisi wengi tuna tabia ya ku lose memory, alright? Kuna kitu labda unaweza ukataka kufanya ukaona kumbukumbu imepotea ghafla and then over some few period baadaye inarudi. Kuna a lot of factors ambayo inachangia sana hiyo hali kutokea. Na moja ya sababu ni kwa sababu ya mishipa ya damu inaweza ikawa imesinyaa, labda haidilate vizuri, kwa hiyo circulation of blood on your head most likely kwenye viungo ambavyo vinahusika na kusaidia binadamu aweze kuwa na kumbukumbu kama fornix na amygdala kuanza kudhoofika, kwa sababu as we know that kazi ya damu ni kupeleka nourishment, the good stuff, the needed stuff for oxygen na vitu vyote kwenye seli za ubongo, neurons, ili uweze kuweza kudevelop ubongo wako, cognitive function iwepo na brain function kiujumla iwe sawa. Lakini if you have a problem kwenye subarachnoid layer, upande huu wa kichwa au upande huu, alright, hii tunaita subarachnoid layer of veins, lakini hapa juu tunaita arachnoid. So mara nyingi matatizo ya circulation of blood kwenye kesi hizi za ku lose memory huwa inatokea sana kwenye hii mishipa ya pembeni tunaita subarachnoid layer. Sasa if you have a problem with arteriosclerosis, ni sclerosis syndrome au ni kitu ambacho kinasababisha mishipa ile kuanza kusinyaa, alright, kitaalamu tunaita arteriosclerosis or hardening of arteries, husababisha blood circulation pia kuanza kuwa ndogo. So if you are not having proper circulation of blood on your head, most likely kwenye fornix na amygdala utaanza kuona pia issues za memory zinaanza kukutokea. You are losing memory. Unaweza kuwa umefanya kitu jana, lakini leo ukianza kuretrace ulichofanya jana, you don't get a clear picture. Now that's a problem, you need to fix that. If it's an arteriosclerosis problem, we have a way to help you. Kuna namna ya kuweza kusaidia kwenye hiyo condition. Lakini pia let's come back to our diet, all right? As we know that humans, binadamu, chakula chetu sisi ni fruits. We are fruitarians, all right? Sisi sio animal eaters. We should not be eating hizi nyama, kuku, samaki. That's not us, all right? Kama unakula huko, that's your choice. Lakini the truth is, ukiwa unakula vile vyakula unapingana na your biological instinct, alright? Unapingana na ukweli wa binadamu kwamba you are fruitarian and unaenda, yani imagine leo simba aache kula nyama aanze kula nyasi. Atakuwa anapingana na biological nature ya mwili wake and utaanza kuona kuna weird development simba anaanza kuzipata, au leo tembo aache kuwa vegetarian na ahamie kula nyama, it's gonna be a problem, alright? Kwa hiyo just know that kwamba binadamu anapoenda kula hivi vyakula vingine, it's not us, alright? Na hata kama unataka kula nyama, the ways of nature ni kwamba ule vitu katika uhalisia wake, don't change them. Angalia simba, simba hapiki nyama, huwezi kumkuta simba anakula mshikaki. And pia simba hatumii mzoga, kwa anataka fresh kill, anaua anakula hapo hapo. Ni tofauti na kina fisi, hyenas na vitu vingine. Kwa hiyo changing that food, unapokibadilisha kile chakula kutoka kwenye asili yake kwenda vingine, it's not helping to build up your body. Ndio maana I don't really like to talk about this, lakini kuna this guy in America, hata ukimsearch kwenye Instagram anaitwa Liver King. Alright, the guy anakula raw stuff, hapiki. Yani kama ni nyama anakula mbichi, maini mabichi au nyama ya swala au antelopes na vitu kama hivyo. Alright, he believes kwamba sisi ni primals and primals kwamba we humans are beast, tunakula nyama and all na yani ame build up, he's muscular, he was working out every day. Kwa hiyo yeye ana kundi lake la watu ambao wana advocate kwenye kula nyama, lakini tukija kwenye scientific approach, our biological nature, looking at our digestive system, hivi vyote vinakataa na kula nyama, maziwa and all that vinakataa. Ndio maana miaka 2 unaanza ku lose lactase. Ukianza kunywa maziwa yanaanza kuletea shida kwa sababu ya lactose intolerance. Tayari wale enzymes lactase wameshaisha mwilini, ndio maana tunaingia kwenye weaning period, tunahamia kwenye vyakula sasa. Sasa bad luck enough tumekuwa brainwashed kwenye swala la diet.
Alright, just know it's very simple, be very simplistic. Chakula cha binadamu ni fruits, eat by 60% every day, 40% hiyo vuruga na vegetables na vitu vingine hapo, lakini sio nyama na vyakula vingine. You will start seeing your health inabadilika, speed, brain function na vitu vingine. So hii issue ya memory kwenye upande ambao nataka niuzungumzie ni kuhusiana na your diet. Sasa utakuta kwamba binadamu sasa hivi amemake a very bad choice kwenye swala la diet, unakula vyakula ambavyo vina high concentration of animal protein. Alright, now unapokula vyakula vyenye high concentration of animal protein, just know that unatengeneza kitu kinaitwa abnormal beta plaque. Alright? Alright? Yani tunaziita abnormal abnormal ni ab, ab, sorry, abnormal amyloid plaque ambazo huwa zinaenda kuganda, zinajitengeneza kama kichaka. Alright, hizi abnormal amyloid plaques zinatengeneza kama kichaka, zinaenda kuganda kwenye kati ya one neuron to the other. Kwa hiyo inazuia ile synaptic condition ya taarifa kusafiri. Kwa hiyo utajikuta kama, imagine this is a cell and this is a cell. Kwa hiyo something kikiwa build up katikati hapa, information ikitoka huku inakuwa hindered, inazuiwa isifike upande wa pili na mpaka kufikia kwenye sehemu ambako inaenda kutafsiriwa kwenye fornix na amygdala. And that's why unaweza kuwa unataka kuondoka, unataka kuchukua funguo. Unaweza kujiuliza nataka nichukue kitu gani? Kwa sababu ile taarifa imefika sehemu ambako iko blocked, kwa hiyo inatafuta another pathway. Alright, for some few seconds baadaye unaweza kusema ah, nilikuwa natafuta funguo. Kwa hiyo unaweza ukaona it's something minor, don't take care of, lakini that's how it starts. Alright, kadri mwili unavyozidi kuendelea kuwa, zile abnormal beta amyloid plaques zinaendelea kujitengeneza kwa wingi. Alright, ni protein structures ambazo zinajitengeneza kati ya one synapse to the other, inazuia ile misinformation production of, I mean, ina mislead information. Kwa hiyo information yako inakuwa imezuiwa, inakuwa hindered au inaweza ikawa misled, ikawa inazunguka tu on the other long pathways kwa ajili ya kuweza kufika. Kwa hiyo utajikuta kwamba ukitaka ku retrieve memory you take a lot of time to think, lakini humans are meant to be sharp. Alright, yani wewe ukiambiwa kitu chap chap you can recall your memory, unaendelea kufanya shughuli zako, lakini ukiona ni mtu ambaye una struggle kukaa masaa unafikiria, unatafakari, just make sure that you change your diet. Most likely consumption ya animal protein itatupeleka sehemu mbaya kuja kupata dementia cases. Kwa mfano kama Alzheimer, tunaona kuna neuron conditions nyingine nyingi tu ambazo zinaletaga shida sana, multiple sclerosis, Parkinson's disease na vitu kama hivyo, ile kesi ya kutetemeka mikono na miguu. Alright, that's not good. Kwa hiyo changing your diet kwenye kuacha, acha, sio punguza, acha kula animal products, pombe and all that, kwa sababu all of these zina destroy hizi seli za kwenye ubongo, neurons, and utaanza kujiletea shida. Kwa hiyo kuna namna ya kujisaidia. Na namna ya kujisaidia kuna njia mbili. Ya kwanza, make sure that you change your lifestyle, kwa maana ya kwamba just know that humans ni walaji wa matunda na mboga mboga kwa wingi every day, just make every day count. Alright, by 60% fruits, 40% vegetables na vyakula vingine, isiwe ni maziwa wala animal product of any kind au chochote ambacho kina blood and flesh, dagaa, samaki, kuku and stuff like that. Alright, mbuzi na nguruwe na kadhalika. Sawa. Ukishafanya hiyo hatua ukaikamilisha vizuri, unaweza pia uka incorporate what we call fasting. Alright? Kuna faida mojawapo ya kufunga, either unafanya warriors fast ambayo ni ya masaa 24 au unafanya dry fast, unafanya water fast au unafanya intermittent fasting, alright, ya masaa 4 mpaka 12. Na kuna faida kubwa sana ambayo inapatikana mtu ukiwa umefunga. Alright, unapokuwa umefunga, mwili wako unatengeneza kwenye ubongo vitu vinaitwa brain derived neurotrophic factor ambavyo vinasaidia sana kuondoa hii beta amyloid plaque ambayo imekaa kati ya seli za neurons, kati ya seli moja na nyingine, ambayo inazuia usafirishaji wa taarifa iweze kwenda kutafsiriwa kwenye amygdala na fornix. Kwa hiyo unapokuwa na fast, most likely kila wakati unatengeneza more and more ya hizi BNF, okay, BDNF ambazo ni brain derived neurotrophic factors kwa ajili ya kuweza kuondoa hizi beta amyloid plaque ambazo zinaganda katikati ya neurons au zile synapse areas ambazo taarifa huwa inapita. Kwa hiyo ukifunga kila wakati ukawa unafanya at least in a week, fanya hata mara mbili, you choose maybe Monday and Thursday, labda Jumatatu na Alhamisi, au labda unafanya Jumatano na Jumamosi, it's you, au hata mara moja kwa wiki. It's much more important kuliko kuna watu hata novena inapita kwa upande wa Kristo, I mean Kwaresma hawafungi. Kuna watu Ramadhani inapita hawafungi. Kuna watu Vaasa kwa upande wa Hinduism inapita hawafungi. Kwa hiyo you just eat throughout the year, alright, not even a year, you eat for maybe 20 years non-stop bila hata siku moja, mpaka mwili wako uume, lose appetite ile yani tunaita ni natural instinct ya binadamu. Unapoumwa mwili wako unataka ufast ili uweze kuheal properly, alright, ili upate faida kama za autolysis, autophagy na kadhalika, ili kuweza kuondoa hizi issues, kwa mfano kama hizi beta amyloid plaque kwenye ubongo, ili uweze kuwa na kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo the right approach Ni kubadilisha your diet, alright, more fruits and make sure that you're fasting all the time. You'll start seeing your health is changing, your memory is coming back, na utaondokana na possibility ya kupata matatizo kama Alzheimer, shida ya kupata kumbukumbu na matatizo mengine ambayo yanahusiana na memory loss. Just make sure that you stay on the right path, alright. Na kwa maelezo zaidi kuhusiana na tatizo la kupoteza kumbukumbu, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.